Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu ni mwema, ni mwaminifu, mwenye uwezo, mamlaka. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo hadi mwisho. Ana nguvu, anauweza kuliko tunavyoweza kuelewa. Karibuni leo kwa neno hili fupi. Tuendelee kuongezeana nguvu, kina mama wenzangu, mabinti wa Yesu, vijana wa Yesu, katika siku hizi za mwisho. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ninazungumzia, niseme kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Bwana amenifunulia vizuri kuhusu vita, kushinda vita. Swali ni kwamba je, vita vyetu dhidi ya shetani, vita vyetu katika maisha haya siku hizi za mwisho, tunazishinda vipi? Kwa maana wengi wengi imetokea tu katika kuangalia na katika kujaribu kupeana mashauri na watu wa Mungu, wengi wanapitia hii hali. Nimepata mafunuo kutokana na kujifunza, kutokana na kusikiliza watumishi wa Mungu waliotangulia, waliopambana. Yaani wao wamepambana, wao wanapigana vita vya hali ya juu. Acha sisi tuko hapa tunapopita huku, tunako kila mtu na mapito yake. Tunajua changamoto sio zote zinasababishwa na shetani. Zingine tusimsingizie shetani. Zingine ni sisi tu wenyewe, uzembe wetu, uvivu wetu, kukosa maarifa na vitu kama hivyo. Wala sio mtu mwingine, vingine ni sisi wenyewe ndani yetu. Lakini kuna vile ambavyo unaona ni sugu. Either ni sisi au watu wa karibu yetu, watu wa nyumba yetu, watu wa ndugu, familia, jamaa, marafiki, watu wanaokuhitaji ushauri. Kama kina sisi hivi, kuna wengine wanakuja wanahitaji ushauri na vitu kama hivi. Tukumbuke kitu ambacho nimejifunza na kimekaa. Unajua kwenye mambo ya kufundishana wanasemaga teach back. Ukielewa kitu kamfundisha mtu mwingine, tunaambiwaga hata tunapofundisha watu wengine inasaidia wewe kukielewa zaidi. Nadhani tu labda ni Mungu anatoa neema ya wewe kukielewa lile jambo kwa undani zaidi. Kuna mtu litamsaidia. Hebu tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kila nafasi unayotupatia kuzungumza mambo ya maandiko yako matakatifu. Kwetu ni neema. Tunakusihi Bwana, sisi ni wanadamu, mimi ni mwanadamu. Kuna mapungufu naweza nikawa nayo, kuna mahali ambapo naweza nikapungukiwa. Roho Mtakatifu, ninakusihi utumie viungo vyangu, macho yangu, kinywa changu, fahamu wangu kuleta ujumbe huu, ukampe moyo mama mwenzangu, mtumishi, mtu wa Mungu ambaye anasikiliza, kijana wa Yesu ambaye anasikiliza, ili aweze kusonga mbele na aweze kushinda vita sawa sawa na mapenzi yako. Tunasema asante tukitiisha mazingira yote na vifaa vyote vinavyotumika kwa ujumbe huu chini ya mamlaka yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Pendo, unaweza ukaangalia kwa mfano, kuna mama wenzangu tunaombea watoto mbalimbali tunaowalea na vitu kama hivyo, watu wengine ni watoto wetu. Unaweza kuona mbona hii ninaomba lakini hii vita naona bado mlima mrefu. Mbona hii labda ninaombea watu wa nyumbani kwetu au ndugu zangu au nini. Unaona mbona hii ni sugu, mtu ndio kwanza unaona kama vile huombi. Tukumbuke neno ambalo nimelishika, nimejifunza vizuri wiki hii. Shetani kiukweli tumeona hata wengi kwa mifano na kwa shuhuda. Shetani hatishwi na maombi ya marefu ya maneno mengi, wala maombi ya kelele. Maombi tu unakuta mtu anakemea tu, anakemea tu bila mpangilio maalumu. Shetani hatishwi na maombi ya jazba. Unajua saa ingine tunaomba na jazba. Ndio, ni kweli kuna mambo mengine analeta hasira ya kimungu. Mengine analeta yani mzigo, unaomba kwa mzigo. Hiyo haina neno. Ila tukumbuke hili litatusaidia kwamba shetani hutii maandiko. Majaribu, hali za maisha zinatii maandiko, ila yale yanayotumika katika maombi tena kwa ufahamu. Ukisema andiko, Na Bwana atakutana na mahitaji yangu yote hivi na hivi na hivi na hivi. Au kila silaha inayotengenezwa dhidi yangu haitafanikiwa. Isaya 54:17. Ngoja nilisome kwa uhakika, sije nikamkosea Mungu. Inasema hivi, hii ni mfano, Isaya 51:17, nitasoma katika jina la Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kumbuka nimesema maandiko yanayotumika katika maombi, tena kwa ufahamu. Ufahamu. Kwenye ufahamu, ngoja nifafanue vizuri zaidi. Yaani silaha sahihi katika maombi ya vita au maombi yoyote inayotumika kwa wakati sahihi, tena kwa imani iliyo sahihi, kutoka kwa Mkristo aliyesimama kiusahihi na Bwana Yesu. Umeona hapo? Tukianzia kwa huyu Mkristo aliyesimama sahihi na Bwana Yesu, je, huyo mtu ana mamlaka ya kutumia yale maandiko? Inawezekana wewe ni Mkristo, lakini yamkini hujapokea wokovu, hujaokoka. Utakuwa kuna mipaka. Mungu ni mwema sana. Anayenyeshea mvua wema na waovu. Mungu ni mwema. Unaweza ukaomba akakusikia, itafikia viwango, utaona maombi yako yanagota. Ina maana Mkristo lakini hujapokea wokovu. Mtu aliyepokea wokovu na ambaye hajapokea wokovu, kuna maandiko na kuna maombi ambayo huyu atasikilizwa zaidi kuliko mwingine. Aliyeokoka anaweza kasikilizwa zaidi kuliko mwingine. Na hapo pia kunaweza kukawa vice versa. Ndio maana Mungu ni mwenye haki na Mungu ni mwema. Na ndio maana tunaambiwa tuwe na ufahamu. Ndio maana tunaambiwa Mithali 4 mstari wa 5, tunaambiwa jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ni muhimu sana kupata maarifa ya Bwana, maarifa ya neno la Mungu kwa gharama. Yana gharama. Wengi watakwambia, mama Sims, napata changamoto mimi nikisoma neno usingizi, niko busy, siwezi kusoma neno, kwa sababu miili yetu hii inaelekea kupingana na mambo ya kiroho. Na mwili wako na fahamu zako zinalemea zaidi hizi nini nafsi, yani akili yetu inalemea zaidi kwenye kuridhisha mwili kuliko roho. Na of course shetani naye anajua huyu akishika maandiko huyu, yakifika maandiko 15 20, maombi yake haya yatakuwa sio kama yale ya zamani. Kwa hiyo changamoto utazikuta, ila upambane. Hakuna sababu, hakuna ushindi bila kuomba maombi ya ushindi kutumia maandiko. Andiko sahihi kwa wakati sahihi. Ndicho maana tunaambiwa nini? Lile andiko, neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi. Kariri mpendwa, jichallenge kwa kadri ya uwezo wako. Wiki ikipita una shehena ya maandiko. Siku isipite ulikuwa hujakariri andiko. Anza moja kwa siku, utakuja unakuta mawili kwa siku. Sio tu wewe, huwa nawaambia kina mama, ukianza watoto wako kwa pale walipo, wakaririshe maandiko. Baadaye kazi yako ya kulea itakuwa ni nyepesi sana. Safari yako itakuwa ni nyepesi sana. Tena mno. Kariri maandiko ambayo yatakusaidia katika maombi yako ya vita. Tunajua Isaya 54:17. Tunajua Isaya 49:24 mpaka 25. Haya, kuna Yeremia 33:3 mpaka 6. Kuna Zaburi 91:1 mpaka 13. Zote hizi mama mwenzangu na nyingine nyingi zaidi zitafute. Tumeambiwa tumtafute Bwana Yesu kwa bidii. Atakayemtafuta Bwana Yesu kwa bidii ndiye atakayemuona. Tumeambiwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba yule atakayeshinda Atakayeshinda ndio atapata taji, yaani ndio kuingia paradiso. Asikudanganye mtu, inabidi kupambana. Tena niwape moyo, niwaambie ukweli ninavyouelewa mimi. Ikiwa wewe mama mwenzangu umeokoka, binti wa Yesu umeokoka, kijana wa Yesu umeokoka, lakini ndugu zako hawajavuka, ndugu zako wamefungwa, itakugharimu kwa njia moja na nyingine, itakugharimu akili yako, focus yako, pesa zako, amani yako. Na kama ni watu, kwa mfano watoto wako umewazaa, au mtu umeungana naye ni mme wako kwa ndoa, usije ukapata hukumu kwamba bado wamefungwa kwa sababu hukuomba vya kutosha. Wewe omba kwa kadri Mungu anakupa neema na ufunuo. Kuomba kuna mafunuo, sio tu unapiga ngumi za hewani. Hakikisha umeomba. Mwanaume, mume ni mkorofi, hakikisha umetubu vya kutosha. Kila siku una nafasi ya kutubu. Yule malaika wako anayeandika mema na mabaya, anaenda kutoa ripoti mbinguni, awe huyu mama amefunga leo, anatubu tu kwa ajili ya mume wake. Huyu mama leo ameomba katika maombi, kila siku akiomba, anaombaga kila kwa siku mara kadhaa, inaandikwa pale. Kila akitubu, anatubu kwa niaba ya watoto wake na mume wake. Anatubu kwa niaba ya watoto wake anaolea, kwa ajili ya ndugu zake. Kisha tubu, ameomba maombi ya vita, ameomba maombi ya shukurani, kwa sababu kuna hatua imefanyika. Yaani iandikiwe, usiingie. Kuna ujumbe mwingine utakuja unaosema subira, subira, kumsubiria Bwana. Usikubali katika mojawapo ya silaha hizi, usikubali kubeba makwazo. Yaani makwazo ya kubebesha uchungu na hasira kiasi kwamba maombi yako hayaendi kokote, yaani hayaendi mbali. Na hiyo vita nimeona adui anaitumia sana sana siku hizi za mwisho, hasa kwa wanawake. Ile hasira, kuna wakati nilitoa ujumbe unasema tuelewe uadui wa shetani na mwanamke, ule ulioanzia bustani ya Eden, alipoambiwa uzao wetu utamkanyaga kichwa. Yeye anahakikisha anatafuta njia mbalimbali za kukamata na kuzuia wanawake wasisimamie nafasi zao katika maisha haya. Wanawake tumeitwa kusimamia nafasi zetu kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, katika nyumba za Bwana. Kuna huduma unakuta tumepewa. Ninasema ni huduma kwa sababu ukifagia kanisani, ukisafisha chooni, ukitengeneza pakawa vizuri vitambaa vya kanisa, ukiwa muombaji, kama wewe una karama mbalimbali, mwimbaji, nabii, unafundisha watu neno la Mungu, hiyo ni kazi umeitiwa na Mungu. Simjui mwanamke ambaye hawezi, yani hatakiwi kufundisha mwenzie, yani rafiki yake, dada yake, watoto wake, watoto anaolea, wadogo zake, sijamjua. Wanawake tujue neno la Mungu ili tufundishe wengine, na sisi tulifanye kazi ndani yetu. Ina maana Roho Mtakatifu unakuta, unaona kama hivi mimi nafundisha, nasikia Roho Mungu ananiambia, sauti tu ananiambia, embu pause sauti, vuta mstari fulani, tumia mstari fulani. Kwa mfano nitaambiwa nataka uzungumze na kina mama kuhusu topic fulani. Mimi ninatii. Ujue nisipotii, hilo neno litazunguka ndani yangu, litazunguka ndani yangu, litajirudia, litajirudia. Unajua mimi sasa hivi ningependa kuna vitu vingi ningependa nifanye, lakini ninapenda zaidi nikifundisha mama mwenzangu, nikamtia moyo. Mimi sasa kujiliwaza mimi, kujipa nini, kujireward. Ninatulia na Biblia yangu, nasikiliza mahubiri, ninajifunza, naandika notes zangu, nina vitu vyangu ambavyo ninapenda kufanya katika kumfuata Yesu, ambavyo nina amani zaidi ni kwa hili neno, yani ni kama mzigo nimeutua. Na ole wangu, kuna jumbe chache kadhaa nilikuwa na shughuli hapa na pale, nilisahau, yani zilipita. Nikipewa topic huwa naandika mahali. Kwa sababu hizo ninatubu na ninarudi kutubu, ninamsihi Roho Mtakatifu anirudishie. Zipo chache zinarudigi. Nafundisha. Ndio maana nakuwa mwepesi, nafundisha, naendelea mbele. Mama mwenzangu, changamoto unayoiona kwenye maisha yako, vita kwenye familia yenu, vita kwenye maisha yako, mpendwa, Kuna msemo naupenda sana, watu wanapenda kuutumia. Vita huwa inapiganwa tukiwa magotini katika maombi. Unajua wengine kuna inategemea na tabia yako. Wengine tumezoea tunaingia kwenye kitu, tunafanya hiki, tunataka tufanye hiki, tumwambie huyu fanya hiki, we kijana fanya hiki. Kuna mengine ni ya kushauriana, ila kuna mengine ukiangalia nakwambia hakuna kitu kitaenda isipokuwa maombi. Tena kuna yale maombi ya husemi kitu, humwambii mtu afanye kitu, unamwamini Bwana. Bwana hiki nakuja na wewe tu, mimi nitalia na wewe, nitasema na wewe. Bwana Yesu niambie hapa ninaombaje? Ninatumia maandiko gani? Na wakati unatafuta maandiko, unaendelea kumsifu Bwana, unamkiri Bwana, unamwabudu. Yaani ni maombi, ni maombi ya kumaanisha. Kuna maombi ya kufunga mpendwa, kuna maombi ya mkesha, kuna maombi unaomba mkiwa mchana na kwenye shughuli zako. Tumeambiwa kesheni mkiomba. Unadhani ni mchezo? Tuombe kwa maombi mbalimbali. Usichoke, usipumzike, usiache. Ila elewa hii siri. Mojawapo ya njia kushinda vita, unatumia maandiko, hakikisha uko sawa na Bwana. Unaomba ukiwa na mamlaka. Huelewi maana ya kutunza utakatifu, mpendwa, maombi yako yatafika mahali yatagota. Huelewi jinsi ya kusimama vizuri na Bwana, utakemea vitu we, utasema vishindwe, utasema sijui unaitia damu ya Yesu. Kuna maombi yatagota, yatakwama. Yatakwama. Hivyo mpendwa, usichoke, wewe pambana. Mtafute Yesu, mshike Yesu, mwamini Yesu. Hajawahi kushindwa vita hata siku moja. Mara nyingi nikiingia maombi ya vita huwa ninakumbuka hilo neno na huwa nalitamka. Bwana Yesu, ninajua hujawahi kushindwa vita. Ni sisi tu wanadamu tunakuwa tujajua kupambana hizo vita sawa sawa. Imani yetu iinuke vya kutosha. Unapotumia haya maandiko, uko sawa na Bwana. Unajua ninaomba sawa sawa, ninaomba niko sawa na Bwana. Ndio maana huwa nasikitika hasa nchi hizi za kwetu za Ulaya, wengi waliookoka muda mrefu unawasikia wakiomba wanasahau kutubu kwanza ujue. Tena wengine wanasema hivi, kwa nini ukiomba kuna kikundi fulani cha maombi wanaongozaga kuomba? Wakati mwingine mnachukua zamzamu. Hivi kwa nini wewe kila ukiomba unaanza na kutubu? Yaani wanaanza kudhania wewe unaishi maisha gani wewe kila saa unatubu? Wanasahau kwamba mwanadamu tumeumbwa, sio kwamba tunafanya dhambi makusudi. Tunatakiwa tunyenyekee mbele za Bwana. Nikawaelewesha vizuri. Huyu Yesu tunayemuomba ni mtakatifu. Katika maisha tunakutana na mambo mengi, tunaona mengi, tunasikia mengi. Ukiona kitu unawaza mengi. Unajua mimi nikitokaga huko nje, Roho Mtakatifu alinifundisha kitu. Aliniambia, ukimwangalia mtu zikazidi sekunde, zikafika sekunde 2, uta make conclusion, utatoa maamuzi au utatoa conclusion, utafanya maamuzi kuliko kuhusiana na kile ulichokiona. Yaani mara nyingi hawa dada waliovaa kidunia dunia hawa, na kuepeshaga macho sana. Kwa sababu nisipokuepesha macho nina vya kutubu baadaye hivyo. Bwana Yesu, niliona kitu nisichopaswa kuona. Kwa sababu sio vyote unapaswa kuviona. Nenda fanya shughuli zako uendelee. Hivyo hivyo huwezi kuanza maombi eti, yaani wewe mrahisishie Roho Mtakatifu, anza na toba. Kila ukiomba anza na toba. Anza tu na toba, jitahidi anza na toba. Kwa sababu wewe ni binadamu. Na walinielewa vizuri sana. Unatubu kwa niaba yako, unatubu kwa niaba ya watu wa nyumba yako, unatubu kwa niaba ya watoto wako, watoto nao walea, unatubu kwa niaba ya watu sisi wenye huduma, watu wa kundi lote lile ambalo wako kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry, wote wale. Kila maombi machache sijui kama maombi machache sana hawako included. Humo kuna watumishi wa Mungu, huko kuna waumini wachanga, kuna ambao wameokoka kwa muda mrefu, kuna kina mama, kuna watu mbalimbali wanakutana na changamoto mbalimbali.
Unawezekana maombi yale unayoomba saa hiyo yanamvusha, kuna mtu yatamvusha hata kama ni mmoja kutoka hatua moja kwenda nyingine, yatamwepusha na hatari. Kwa hiyo muda mwingi, muda mwingi tumia simu yako, jitahidi, weka alamu. Inategemea na unachofanya. Weka alamu yako inakukumbusha kila masaa 3 unaomba, masaa 4 unaomba. Tafakari yako moyoni unaomba. Zote hizi nakupatia ni njia za kushinda vita. Njia za kushinda vita. Unachunga mawazo, unachunga maneno, unachunga matendo. Ndicho maana vya kutubu mpaka Bwana Yesu akirudi. Mpaka mtu ukiitwa mbele ya kiti cha hukumu, wewe uwe katika hali ya toba na utakaso. Hutajuta, hutajuta, hupotezi muda. Na unajichunga, usiwe mtu wa unatubutubu tu mambo fulani, yani ni sugu. Kuna dhambi zingine kama una dhambi sugu, wewe unaongea sana, unateta sana, zijutie kweli kweli na uzichukie. Inawezekana ikabidi uingie mfungo kwa ajili ya hizo dhambi tu zikuache. Wewe una wivu sana na watu, ukiona maendeleo ya mtu roho inakuuma, baada ya kusema Bwana Yesu mbariki, kile kitu nimejifunza na mimi nadhani uje unioneshe na mimi niweze kufanikiwa, nikaweza kufuga kuku kama yule, na nikaweza kulima kama yule. Na mimi nikafundisha watoto wangu wakashika maandiko kama yule. Yule watoto wake wanaomba vizuri kweli, wanaomba kwa nguvu kweli. Bwana Yesu mnifundishe. Hata unamfuata yule mtu, Bwana Yesu akubariki, kwa kweli nimebarikiwa sana na kitu chako fulani fulani fulani. Nguo yako imependeza, ni ya heshima. Na mimi Mungu akinijalia nitashona hivyo. Hujakosea. Hujakosea. Kuliko moyoni unaona kwa nini Mungu mimi sipati? Ni yani ni manunguniko ambayo yameunganikana na wivu. Umeona? Nimetoa tu mfano kwa kidogo. Ukisikia mtu ana changamoto, uwe na tabia unaandika. Una kidaftari chako, wengine kwenye simu unaandika. Huyu nitamwombea. Tena napenda kumwombea mtu hajui namwombea. Yaani kuna wale ambao wanakuambia naomba uniombee napitia kitu fulani. Wapo hao ni sawa, hao ni lazima waombee. Kuna wengine waombee. Una listi yako. Unasikia mtoto wa mtu anapitia changamoto, muombee. Muombee. Inampendeza sana Bwana. Inampendeza sana Bwana. Ndio maana unakuta kuna watu ambao na upende kuanza unaombea watu wengine kabla ya shida zako, anzia wengine kwanza. Hao ndio watu ambao unakuta Bwana Yesu anapambana na vitu vyao kabla hata hawajaomba. Vingine anawapigania vita ambao hawavijui, kumbe kuna vita ilikuwa imekatiza hapo. Ni watu wa jinsi hiyo. Kwa hiyo mpendwa wangu, vita, ushindi upo kwa Bwana Yesu. Vita vinapiganwa kwa kusimama vizuri na Bwana Yesu kwa ufahamu, maandiko, unyenyekevu, utakatifu, bidii, bidii. Narudia tena bidii, bidii, bidii. Katika ufalme wa mbinguni hakuna vya mteremko, asikudanganye mtu, hakuna. Hakuna. Tena omba kabla vita havijatokea, kwa sababu unakuwa unaweka shehena, unaweka hazina, yale maombi, maandiko unayoyatafuta, unayakariri, unaandika. Kuna watoto ninaona, kuna kanisa fulani huwa wanapenda kuangalia mahubiri yao, vitoto vinaandika. Wengi kwenye darasa, kwenye kanisa lile wanaandika. Wanaandika. Hao ni watoto ambao shetani kuwapata atafanya kazi. Ambao maombi, ukiwaombea watoto wa hivyo, maombi ni rahisi kwa sababu malaika zake, mtu wa jinsi hiyo, malaika wake wako karibu. Wanasubiri tu. Na tena kitu kingine, malaika, kuna watu ambao wanafundishwa kimakosa, anatamka naita malaika, sijui akafanya hivi, akafanya hivi. Malaika anatii neno tu la Mungu. Usifanye makosa. Mwenye kuamrisha malaika ni Mungu peke yake, yani Bwana Yesu peke yake. Sio sisi. Sisi hatuamrishi malaika na hatuabudu malaika. Malaika ni wewe unavyotembea na Mungu, unatii neno, unakiri neno, unatamka neno, unaomba maandiko, unaabudu, unasifu kwa ufahamu, unatunza utakatifu. Malaika wako wanakuwa karibu, I say. Wanakuwa karibu. Wanakuwa karibu.
Tena ukitembea vizuri na Bwana Yesu, zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili, inategemea. Unakuta mtu unaomba, umeshukuru, umeabudu, umesifu, umeomba maombi ya toba, umemaliza, umeingia vita, umempigania huyu vita, umemwombea huyu maombi ya uponyaji. Ni wale malaika wa zile kazi mbalimbali wanakuzunguka. Hiyo ndio kushinda vita. Usitikiswe na vita ujue. Usitikiswe na watu ambao unawaombea unaona wabadiliki. Unaona ndio wanazidi kuwa wanachura. Yaani hiko nimesema kilugha cha kwetu. Ndio wanazidi kuwa kichaa. Ndio wanazidi kuwa kwa hali mbaya. Isikutikise. Shetani lazima akutikise, akuoneshe kwamba unachofanya ni kazi bure. Ujue hiyo siri hiyo. Mara nyingi ukitaka kujua maombi yako yamefika vizuri mahali, utaona unayemwombea ndio bado. Kama unaomba labda unataka Mungu akusaidie akutoe kwenye hali mbaya, wewe kuwa na uvumilivu na imani, subira na imani. Imani kwamba atakutoa kwa njia yake, kwa mfano wake. Hivyo ubarikiwe. Tutakutana tena kwenye ujumbe mwingine na naendelea kukuombea. Ukihitaji ushauri, Biblia, tumia link hapo.